Ni raha iliyoje kufanya mahojiano na mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, Crescentius Magori. Leo yupo ndani ya Mpenja TV. Mimi najisikia raha kufanya naye mahojiano. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz wa Kipanduka. Hii ni Mpenja TV. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Tuna mengi ya kuzungumza siku ya leo. Crescentius Magori, shikamoo.
Marahaba, jambo bwana.
Jambo, kwema?
Kwema kabisa.
Hongera kwa taarifa ambayo imetoka hivi sasa. Ni kwa mara ya kwanza barani Afrika ama hapa nyumbani Tanzania kwa timu kutoka Tanzania, timu moja kuweza kutoa wachezaji 16 katika mataifa 7 tofauti tofauti. Kama wana Simba mmeipokeaje hii, lakini imewezekana vipi kufikia hatua hii?
Tunajisikia fahari kwa klabu yetu ya Simba kuwa na wachezaji wengi namna hiyo katika timu za taifa. Nafikiri itabidi tufanye uchunguzi kama kuna klabu ambazo zimewahi kutoa wachezaji wengi namna hiyo katika timu za taifa. Na hii inaakisi ukubwa wa Simba kwamba kwanza tunafanya scouting nzuri ya kupata wachezaji wazuri, lakini pia makocha wa timu za taifa mbalimbali wanaamini kwamba kwa kiwango cha ufundishaji na uleaji wa wachezaji wa Simba wanastahili kuvaa jezi zao za timu za taifa. Kwa hiyo ni fahari sana kwa klabu, lakini pia hiyo inaakisi ukubwa wa klabu na inaakisi pia na ubora wa ligi yetu, hasa kwa wachezaji wanaotoka nje ya Tanzania. Yeah.
Umekuwa mjumbe wa Baraza la Michezo Tanzania BMT, umekuwa CEO wa kwanza wa Simba, lakini pia umekuwa makamu wa kwanza wa rais wa TFF. Umeshuhudia vipindi vingi sana vya mapinduzi ya soka la Tanzania. Kama mwana Simba, unaiona wapi Simba miaka 5 ijayo?
Kusema kweli, kama Simba tukiendelea na mipango yetu ya muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi, naiona Simba ikibakia ndani ya timu 10 bora, na kama tutajipanga vizuri zaidi inawezekana ikawa ndani ya 5 bora za Afrika, sababu Simba ina viashiria vyote vya kufanya iwe timu kubwa hapa Afrika. Ina uongozi thabiti chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, na sasa hivi amemwachia madaraka kuendesha timu Bwana Salim Abdalla Muhene na CEO Barbara Gonzalez na bodi nzima. Naamini kwa mipango iliyopo wanaweza kufika mbali, lakini pia kwa mwekezaji kukaa pembeni katika wenyekiti wa bodi inampa fursa zaidi ya kufikiria uwekezaji mkubwa zaidi katika klabu kuliko usimamiaji wa timu. Maana ukisimamia timu mambo yanakuwa ni mengi sana, lakini sasa inampa nafasi fikiria uwekezaji mkubwa zaidi katika klabu ya Simba ambayo ndio itanyanyua klabu kutoka hapa ilipo kupiga hatua moja mbele zaidi. Yeah.
Magori, umekuwa ukisafiri na timu, umesafiri na Simba sehemu kadha wa kadha, Morocco, Afrika ya Kusini, Nigeria, na taarifa zinadai kwamba huko nje watu wanaizungumzia sana Simba. Tueleze Simba inazungumziwaje huko nje na experience yako ikoje? Maana tunasikia mpaka watu wanataka jezi za Simba. Hali ikoje nje ya nchi?
Nafikiri sisi wenyewe hapa Tanzania ndio tunaichukulia Simba ni ya kawaida, lakini kote huko tukosafiri, kusema kweli Simba ina sifa kubwa sana. Na sifa kubwa ya Simba imepata hasa kwenye kucheza mpira. Mpira wa Simba takriban miaka mitatu umekuwa ni wa hali ya juu sana, kwa sababu Afrika nzima inafuatilia Champions League kuanzia group stage. Mechi zinakuwa ni mechi kubwa sana. Kwa mfano mwaka jana Simba ikiwa na timu kubwa kabisa hapa barani Afrika, Ahly ilikuwa mabingwa Afrika na mashiriki kombe la dunia, na AS Vita na Merek ya Sudan, kundi gumu kabisa, lakini Simba ikawa vinara wa hilo kundi mbele ya Ahly, na tuliwafunga Dar es Salaam hapa, na hata kule Cairo kule walitufunga goli moja, lakini mpira muda mwingi kipindi cha pili tuliwaelemea sana. Sasa hiyo ni nadra sana kutokea, kwa sababu hata tulipokuwa Morocco kwa kweli wanaizungumzia Simba sana, wanaomba jezi, wanaona timu kubwa. Hata ukifika airport wakiona jezi ya Simba tu wanapata kama vile taharuki fulani hivi, kuona kwamba wamekutana na timu kubwa sana. Kwa hiyo ni fahari kwa Simba yenyewe, lakini pia fahari kwa Tanzania. Yeah.
Umekuwa gwiji sana, yaani mwanamichezo pia anajua hapa sifa ambayo nakupa. Umekuwa gwiji sana katika harakati nyingi sana za kufanya usajili, mpaka watoto wa mjini wanasema Magori ni mafia. Mafia, yaani ukija kwenye swala la usajili basi Magori ni mafia. Unajisikiaje kuitwa jina hili na imekuwaje mpaka unakuwa hodari katika harakati hizi?
Basi watakaopenda kuita wenyewe mafia, sio ni tajasusi, vyovyote watakavyoita, lakini nafikiri usajili ni kitu ambacho kwanza kina vita sana. Usajili wa Tanzania una vita sana, kwa sababu wachezaji wazuri, kwa mfano ukiangalia kwa ndani hapa ni wanajulikana ni wachache. Kwa hiyo ukija kwenye wachezaji wazuri lazima mtagombea na timu nyingine. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi sana za kuweza kupata hao wachezaji. Lazima uwe hodari wa kuweza kubuni hizo mbinu kabla mwenzako hajangamua uwe umeshamaliza usajili. Lakini pia ni kwa sababu ya pia support kubwa hasa ya aliyekuwa mwenyekiti wangu wa bodi mwekezaji. Anakuwa yuko tayari pia kuingiza na kutoa pesa. Kwa sababu hata uwe mjanja vipi kama huna pesa huwezi kumsajili mchezaji. Lakini kingine pia ni quality. Quality ya timu. Hakuna asiyejua kwamba timu ambayo inaendeshwa kisasa zaidi kwa ubora, huduma kwa wachezaji, mishahara kulipwa kwa wakati, kusafiri katika hali nzuri hapa ndani na nje ya nchi, nyumba wanakoishi wachezaji wa Simba, usafiri kwa maana ya magari. Kwa hiyo hakuna mchezaji yoyote asiyetamani, si hapa Tanzania hata nje ya nchi, kuacha timu kubwa hizo. Wote wanajua Simba ni timu bora ina huduma bora. Kwa wachezaji wengi pia wanatamani kuja kucheza Simba, inakuwa inarahisisha kwenye swala zima la usajili. Kwa hiyo nisijipe sifa mwenyewe kwamba ni mjanja hivyo, pia mazingira ambayo yanaizunguka Simba yanafanya urahisi huo wa kufanya kazi ufanikiwe vizuri zaidi. Yeah.
Nataka nirejee kauli ya wahenga wa kizungu wale kusema huko Southampton, Uingereza, wachezaji walikuwa wanasema they come as nobody but they go as somebody else. Narejea mfano huu kwa Clatous Chota Chama na Luis Miquissone ambaye wewe umehusika katika kuwaleta ama usajili wao katika klabu ya Simba kwa asilimia kubwa sana. Walikuja hapa si mastaa, lakini mpaka wanaondoka Simba ni mastaa wakubwa na huenda watu wanawakumbuka sana. Mmejipangaje kuwaleta watu wengine kama kina Chama? Unahisi tayari umeshawaleta, na kama bado utawaleta lini hawa?
Ni kweli Chama aliyeondoka sio Chama aliyekuja. Luis Miquissone aliyeondoka sio Luis Miquissone aliyekuja. Kwa hiyo pia Simba imeweza kuwanyanyua hawa wachezaji kwa maana viwango vya uchezaji na kuweza kuwafanya kuwa wachezaji wakubwa. Mimi naamini wachezaji hawa ambao tumewasajili, Saido Kanute, Pape Sakho, Peter Banda, Duncan Nyoni, watakuja kuwa wachezaji wakubwa, wala muda sio mrefu sana watakuwa wachezaji wakubwa, viwango vyao vitapanda na tutaanza kuwaimba kama ambavyo tulikuwa tunawaimba hao waliopita. Kwa hiyo ni swala la muda tu, kwa sababu kwanza hao ni vijana wadogo wamekuja, wengi miaka 23, 24. Kwa hiyo najua kuzoea mazingira, miezi miwili mitatu wakishazoea mazingira, hawa ni wachezaji wakubwa sana. Bila kuacha pia wachezaji wa loko ambao tumewaongeza wana viwango vikubwa sana. Kwa hiyo ni swala la muda tu, hawa wachezaji watakuwa viwango vyao vimepanda sana na watakuwa wachezaji hodari. Chukulia mfano hata Emmanuel Okwi alivyokuja. Mwaka wa kwanza watu wanajadili kwamba tumwache tusiendelee kumsajili, lakini mwisho wa siku akaja kuwa mchezaji mkubwa sana. Kwa hiyo kwa scouting tuliyofanya, sidhani kama Simba kuna mchezaji ambaye ni mbaya, labda ashindwe kucope na environment, kwa sababu mpira ni mpira. Unaweza kushindwa kucope na environment ukashindwa kucheza. Salah alishindwa kucope na environment Chelsea, akapewa kwa mkopo Roma, baadaye amerudi Liverpool, amekuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo mpira ni mpira, lakini kwa jinsi walivyoanza na kwa jinsi wanavyoendelea, nafikiri ni swala la muda tu, watu wataanza kuwaimba hawa wachezaji. Yeah.
Sioni urahisi wa kufanya kazi hii ya kutafuta wachezaji katika nchi za wenzetu kwa sababu ligi zao hazionekani, tofauti na ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inarushwa matangazo yake na watu wanawaona. Hawa wachezaji ambao nyinyi mnawatafuta nje, mnapata tabu gani? Inawezekanaje mnaleta sura mpya ambazo Watanzania pengine hawazijui?
Unajua, kwa mfano tushamaliza usajili saizi.
Tunazungumza sana na mwalimu pia, na pia tunaenda kwenye kuangalia mazoezi, tunaangalia na mechi. Lazima tunaona kabisa hapa tayari timu yetu inahitaji kitu fulani, inahitaji support fulani. Sasa kuanzia hapo lazima uanze kutafuta ni mchezaji gani atakuja kufiti kwenye tatizo unaloliona katika timu yako. Sio kwa mfano unasubiri dirisha lifike Disemba, Januari ndio uanze kutafuta mchezaji. Ukishakubaliana na mwalimu na kamati yako za ufundi, inabidi uangalie bwana, tatizo letu sasa hivi kwenye timu ni hili eneo. Kwa hiyo kwa Disemba hii nafikiri tutafute eneo hili. Mwaka huu tumeenda kwenye ligi, nafikiri kwa timu yetu ilivyo natakiwa tuongeze kwenye eneo hili, eneo hili. Kwa hiyo miezi mitatu, minne, mitano kabla mnaanza kumtafuta mchezaji wa quality hiyo au wa profile, wanasema wazungu, profile hiyo. Kwa sababu pia kuna aina ya mifumo ambayo mwalimu anataka, anasema bwana, mimi nataka mchezaji sio tu awe winga, lakini awe winga wa kufanya ABCD. Sio tu awe beki, lakini awe beki wa kufanya 1 2 3. Unaona, sio hiyo sema timu yetu labda tuna pungufu kwa mchezaji wa kutumia mguu wa kushoto, namtaka wachezaji waongezeke wa nafasi hii, lakini aweze kutumia mguu wa kushoto kwa sababu ya kupata good balance ya timu. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo mnabidi shauriana na mwalimu, na mwisho wa siku mnaanza kumtafuta mchezaji kabla. Kwa hiyo sisi pia tuna mawakala wengi sana ambao tunajua sio matapeli. Maana kuna wakala na wakala, akikwambia mchezaji huyu na anaijua Simba vizuri zaidi, anakwambia huyu anakuja kucheza Simba. Kwa sababu zamani tuna matatizo na makocha. Makocha wengi wanakuja wageni, wakisikia Tanzania wanafikiri wanaweza kuleta mchezaji wa aina yoyote. Mimi naomba niwaambie, mchezaji ambaye hana kiwango kwa quality ya wachezaji wa Simba alionayo, ata struggle, hawezi kucheza. Au anatoka West Africa, anatoka sijui nchi gani, lazima awe na kipaji cha mpira ndio anaweza kucheza Simba, vinginevyo hawezi kucheza Simba. Yeah.
Kuna mchezaji ushawahi kumuhitaji ukamkosa?
Hey, ipo, inatokea. Inatokea sana. Unahitaji mchezaji lakini wenye muscle zaidi wanamchukua.
Wa hapa hapa Tanzania hawa wenye maso zaidi
Kuna namna mbili. Kuna wengine wanakosa kwenye muscles, lakini kuna wengine wanaogopa. Yes, wapo wengi sana wanaogopa. Na wanaogopa kwa sababu wanaambiwa hata na ndugu zao na mawakala wao kwamba bana, Simba pale utaenda kucheza wapi?
wanaogopa kuja kucheza Simba.
Wewe ni striker. Kwa hiyo kuna Boko, kuna Kagere, kuna Mugalu. Wewe unataka kwenda pale unataka kucheza wapi? Unanielewa? Kwa hiyo wenyewe wanadhani pale Simba hapachezeki. Kwa sababu ndio timu unasema na wachezaji 16, 17 wa national teams. Sasa nakwambia sasa, wewe ndugu yangu unataka kwenda huko, utacheza wapi? Kwa hiyo hao wanakuwa na roho dhaifu, wanaenda timu zingine ambazo wanahisi watapata nafasi ya kucheza. Inatokea.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanasoma sana mitandao ya kijamii, maandiko mengi ambayo yanaandikwa huko. Niliwahi kusikia mliwahi kumtaka Khalid Aucho ambaye sasa hivi anamilikiwa na wapinzani watani wenu wa jadi.
Khalid Aucho sio kama tuliwahi kumtaka. Khalid Aucho yeye pia alikuwa anataka kuja Simba. Tuliongea na agent mmoja wa Uganda na nini, lakini kwa mahitaji ya ufundi wa timu yetu tulisema hapana. Lakini pia kikubwa zaidi, unajua timu lazima iwe na mwendelezo. Tuna wachezaji wengi ambao wamecheza mpira muda mrefu. Kwa hiyo mwaka huu tulikubaliana kabisa tulete wachezaji wenye umri mzuri ambao tunahisi watakuja kuibalance team kwa maana ya average age ya team. Kwa hiyo tulikuwa tumejiwekea kabisa mchezaji yeyote ambaye ni miaka 30 kwenda juu tufikire pengine hatumuhitaji kwa sasa, kwa sababu tunataka tupate wachezaji wa kuja kuongeza good balance, good age ya team, fighting spirit, kukimbia, kucheza. Na ndio maana Dodoma Mji walijaribu kuleta mpira wa nguvu, lakini mwisho wa siku wao ndio walichoka zaidi kuliko timu yoyote. Biashara Mara walijaribu kucheza mpira wa nguvu, lakini mwisho wa siku walichoka. Hata mechi iliyofuata walikuwa wako hoi. Hata Dodoma Mji mechi ingekuwa haijaahirishwa kwa national, mechi iliyofuata wangefungwa kwa sababu walijaribu kucheza nguvu, lakini wamekutana na vijana wa Simba ambao wako imara zaidi.
Mara mbili yao. Kwa hiyo hiyo tumeliongeza kwenye timu na lazima watu appreciate. Kwa hiyo kwa maana hiyo Aucho alitamani sana kuja Simba, lakini hali halisi ndio ilikuwa hivyo. Baada ya majadiliano muda mrefu tukaona kwamba hapana, twende huko mbele. Lakini pia tulihitaji mchezaji ambaye ni kiungo, sio mkabaji, kiungo anayekwenda mbele. Wanasema wataalamu ni box to box. Kwa hiyo mahitaji ya timu, kwa sababu hapa nyuma tunao wengi wa kucheza nyuma, tunao Jonas Mkude, tunao Tadeo Lwanga, tuna Rasa Nyoni. Sasa tulitaka kiungo wa katikati ya uwanja ambaye anaunganika katika eneo la kiungo wa nyuma na ushambuliaji. Sasa tulimtafuta mchezaji wa profile hiyo kuliko kurundika wachezaji wa aina moja katika nafasi moja. Yeah.
Kipi kilifanya Gerson Fraga Vieira asiendelee kucheza Simba ingalikuwa alikuwa na mkataba wa miaka 2?
Alivyoumia Gerson Fraga Vieira, ilionekana anahitaji operation kubwa ambayo ingemchukua zaidi ya miezi 6 kutokucheza. Kwa hiyo uongozi tulikaa tukakubaliana naye, akaweza kuondoka, ndio tukamsajili Tadeo Lwanga. Amepona, ameanza mazoezi, lakini hatukumfikiria kumrudisha immediately. Kwa sababu kupona jeraha ni moja, lakini kuwa katika uwezo wa kucheza ni jambo lingine kabisa. Kwa hiyo tulijilisha kwamba hapana, ni riski sana kumleta mchezaji aliyefanyia operation kubwa sana. Ukasema kwa sababu ya umahiri wake aliokuwa nao kabla hajacheza, hajaumia, basi tukimrudisha sasa basi ataweza kucheza. Hapana, tumeambiwa afanye mazoezi, acheze, akionekana anafaa, ana nafasi baada ya kurudi Simba, kwa sababu ni mchezaji ambaye alionyesha commitment ya hali ya juu sana. Ni kiongozi, ni mchezaji kiongozi, mchezaji ambaye hukupa matokeo. Those are, we call them winning players. They win you a match. Fraga na kushinda mechi. Atakwenda atafungia goli kwenye mazingira magumu, atakwenda ataokoa goli kwenye mazingira magumu. We need such kind of players kwenye timu yako. Yeah.
Simba imekuwa ikifanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa. Mara kadhaa mmekuwa mkifika hatua kubwa kabisa. Tuzungumze pia kuhusiana na watani wenu kwa sababu lazima tutaniane katika maisha ya kawaida. Watani wamewahi kutoka sana mapema sana kwenye michuano hii ya kimataifa. Mnadhani nyinyi huwa mnawapiga bao maeneo gani?
Mimi sijui uko nyuma, lakini mwaka huu mimi nafikiri Yanga hawakufanya maandalizi ya kutosha. Hawakuwa wamejiandaa vya kutosha. Kwa sababu timu nzuri wanayo, lakini pia uwajibikaji. Bado naamini swala la kutopata zile ITC za wale wachezaji kwa wakati ili waweze kutumika ilikuwa ni pigo kwa Yanga kubwa sana, na wamechukulia kawaida tu, lakini kwetu sisi Simba Champions League ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Champions League ndio inafanya timu yako inaonekana kubwa. Huwezi kuonekana ni kubwa kwa kucheza ligi ya ndani. Kwetu sisi katika vipaumbele ambavyo tunavipa Simba ni kucheza Champions League, ligi ya mabingwa Afrika. Unakutana na wakubwa wenzako Afrika, unaonyesha kitu gani ambacho unacho kutoka Tanzania. Sasa huku kucheza ndani huku ukikupa kipaumbele cha hali ya juu unakuwa uwezi. Ndio maana sisi tumejiandaa vya kutosha kwenye pre-season, tumefanya maandalizi ya kutosha. Timu iko sawa. Najua tarehe 17 tutakuwa tunacheza kule away Botswana. Mungu akitujalia na mimi nitapata matokeo mazuri kule na atakuja kumalizia hapa tarehe 24 Dar es Salaam. Mungu akijalia tutavuka raundi hii, tutakwenda kwenye group stage.